Sepesha rushwa. Bado hiyo sepesha rushwa. Ay, na mimi mwenyewe na mambo yangu mengi tu mpaka nimefika hapa. Mimi mwenyewe kwa nimepambana. Kwanza nataka niseme rushwa ni roho mbaya. Rushwa roho ngumu sana. Mimi nilikotoka huko sijui ningewapa watu wangapi jamani. Lakini nimenyima. Unajua nimenyima. Unajua ile kilo ngumu ile. Mpaka hapa nilipofikia bado tena watu wanataka hivyo hivyo, lakini nanyima. Na kufundisheni munyime. Mimi na mwanangu anasoma sasa hivi yuko chuo UDOM. Alikuwa anachukua sheria. Kila siku wenyewe mnaita nini mlosoma? Kuwasapua, kusapu. Mwalimu anasapua tu. Kwa sababu anataka mambo. Nikamwambia wewe sapatua tu. Ikibidi badili masomo. Ndicho alichokifanya. Lakini ni msimamo wake. Lakini ingekuwa mwingine alikuwa anapenda tu. Si ndio? Au angekubali. Haya, tukija upande wangu mimi sasa hivi na unajua sasa hivi na kiposongo mdogo mdogo hivi. Najua mnamjua. Na nimekuja naye yuko humu ndani. Lakini cha ajabu nikiwa naitwa na mabosi wale wenye zao wananiuliza unakuja naye? Rushwa hiyo. Kwa nini siende naye? Nimwache nyumbani, unataka rushwa ya nini? Na ukienda naye ukifika naye pale ndani mnaongea, mkitoka nje kazi hakuna. Anakutumia message. Kwa nini umekuja naye bwana, ungemwacha? Namwambia acha rushwa hiyo bwana wewe. Haya. Lingine tena unakuta mtu yuko ndani ya daladala. Unajua rushwa ina watu watatu, lazima mjue. Kuna mwingine anaona, afu kuna anayepewa na anayetoa. Sijui mnalijua hilo. Kwa hiyo mtu yupo kwenye daladala anatoka labda hapa Sinza anaenda sijui Mbagala sijui wapi, amechoka, kasimamishwa mkono papo na traffic. Anatoa hela anaona papo, unafikia atasema yeye anataka afike. Lakini pale pale angenyanyua mdomo wake akasema sio vizuri ni, lakini shida inayokuja kwamba na yeye anataka afanye nini? Afike. Kwa hiyo potelea mbali, mpe tu traffic wewe.